Naitwa Kadirak, ila wengi hupenda kuniita Kadi. Niko hapa Dar es Salaam katika chuo cha ardhi katika mwaka wangu wa pili. Toka nazaliwa mpaka sasa sijui kabisa mapenzi ya baba, kwa maana nimelelewa tu na single mama. Na mara nyingi nilikuwa nikimwelezea mama yangu nataka nijue kuhusiana na baba yangu, alikuwa akinijibu vibaya sana, tena akiwa amejawa na hasira kali sana. Kila nikimuuliza kwa nini, basi huwa ananisema sana na pengine hata kunitukana. Unajua, unapokuwa mtoto wa rika fulani, ukiona wenzao wana wazazi wao wanawafurahia, basi na wewe unatamani kuwa na mzazi wako. Na kunakuwa na maswali watoto tunaulizana, baba yako yuko wapi, atakuletea nini? Basi najikuta mpweke, sina cha kujibu. Lakini watoto wenzangu walikuwa wakinitolea maneno kwamba mimi sina baba, mamangu malaya. Yaani ni kauli ambazo nadhani walikuwa wanazisikia kutoka kwa wazazi wao. Nilikuwa nikirudi nyumbani nalia sana. Namwelezea mama yangu. Mama yangu mimi hawezagi kunyamaza kimya. Kitu kidogo kwake kikubwa. Yaani nikimwelezea habari kama hizi basi anachafua mtaa. Anatukana kweli kweli. Anaongea maneno machafu sana tena kwa sauti kubwa. Kwa maana hiyo kuna wakati hata nikiambiwa maneno mabaya basi huwa siendi kumwambia kwa sababu sijisikii vile anavyopayuka. Maisha yanaendelea. Nakumbuka nikiwa sekondari, ikiwa muda mrefu sana hatujawahi kuzungumza chochote kuhusiana na baba. Nikamwambia mama, mimi ni msichana mkubwa sasa, lakini haujai kuniambia chochote kuhusiana na baba yangu. Mama, niambie hata kama alikufanyia kitu kibaya, lakini napaswa nijue kwamba baba yangu yuko hai, yuko wapi. Akaniambia, hivi wewe hunaga juhudi za kujishughulisha katika masomo yako mpaka hata kung'ang'ania kuhusu babako? Hauli, hauvai. Hivi kwa nini mwanangu unakosaga shukrani? Nitazame mama yako. Silali hapa nyumbani, nahangaika. Muda mwingine sirudi nyumbani hata wiki moja. Nahangaika yote kwa ajili yako wewe. Nihakikishe kwamba umekula, umevaa vizuri na masomo yako yanaenda vizuri shuleni. Muda wote nakwambia pambana na masomo. Nisije kusikia sijui umedanganywa danganywa na wavulana huko. Hakika ni utajiuliza mimi ni mama yako au ni vipi. Na kufanyia vyote vizuri bado huridhiki mwanangu. Wewe baba yako kama angekuwepo na msaada, stahili mwanangu ungekuwa unaona hapa. Unajua mama ameongea maneno makali. Kweli anahangaika mama yangu, anaitwa malaya. Maneno ya kejeli, majina mabaya mabaya machafu yote mamangu anaitwa kutokana na anaonekana kwamba ni sio mwanamke ambaye katulia, ni mzinzi, watu wanamuona sijui wapi wapi, anatembea na ume za watu. Na kuna mengine mwenyewe pia toka niko mdogo naona kuna wakati alikuja na wanaume tofauti tofauti nyumbani analala nao. Kwa maana hiyo kuna ninapokuwa naelewa mamangu anapitia changamoto zipi na tunapitia maisha gani ili maisha yaende. Nashukuru Mwenyezi Mungu, nyumbani kwetu ni urithi ambao aliachiwa na wazazi wake. Ni chumba tu kimoja. Ni chumba ambacho hakieleweki nasema. Kwa mtu ambaye anajiweza kidogo hawezi kukaa, lakini wenyewe tunakaa tunaishi. Ni chumba ambacho hakina umeme. Amenunulia taa ya sola mamangu kwa ajili ya kujisomea. Mama yangu huwa ana tabia akiondoka sometimes anaweza akakaa hata siku 3 asirudi nyumbani. Akirudi anakuwa amejaa pesa. Hajai kuniambia kabisa nini huwa wapi anaenda na nini anafanya. Nikiwa form 4, siku moja mamangu aliondoka, hii sasa imepitiliza. Wiki 2 hajarudi nyumbani. Nimechanganyikiwa, sijui ni mzima